Ehe. Kuna nini? Mbona unanipa mashaka hivyo?
Yaani nilichokiona hata sijaamini.
Umeona nini?
Si ulisema kwamba Rakeli ndo amekupa mimba?
Ndio.
Sasa nimegundua kwa nini Rakeli ameikataa hiyo mimba.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Rakeli na mwanamke mwingine. Na leo nimemwona kwa macho yangu akiwa na mwanamke mwingine amemkumbatia.
Huyu msichana namjua.
Ah. Kumbe unamjua?
Ndio. Niliwahi kumkuta nyumbani anapoishi Rakei.
Bahati nzuri hata mimi namfahamu vizuri sana huyo binti. Hata namba zake za simu ninazo.
Basi naomba namba zake. Siwezi kukubali.
Haina shida. Nitakupeleka kwa sharti moja tu.
Sharti gani?
Vipi? Umeshamaliza?
Yeah, iko tayari.
Basi naomba, maana nimeshachelewa. Vipi? Uko sawa?
Niko sawa.
Mbona uso wako unaonekana kama uko sawa?
Ni kweli, lakini nenda kwanza kazini. Kweli tutaongea vizuri.
Utawezaje kufanya kazi kama unajua kabisa mke wangu hayupo sawa?
Hii mimba inanipa mawazo sana. Sijui hata naonekanaje.
Kwa nini kila wakati unapenda kuliongelea swala la mimba? Si tumeshamaliza kuliongelea?
Samahani mume wangu.
Nikaamua niwe na wewe kwa sababu niliamini unanipenda sana na utakuwa mwaminifu kwangu. Lakini kumbe una mwanamke mwingine. Na isitoshe ana mimba yako RK. Nashukuru sana RK.
चाहता हूँ मैं तुमको।
Hakika penzi lako limenishika kweli kweli. Yaani nikilala ni kama naisikia sauti yako.
Ila babe, unajua kunipanga wewe.
Amna. Nakwambia kweli baby. Huwezi amini toka nimekuwa na wewe najiona ni kama nimepewa cheo kikubwa sana serikalini. Najiona nimekuwa special sana.
Hata hivyo wewe ni mtu ambaye una cheo kikubwa kwenye ufalme wa mapenzi yangu. Mbona unanicheka babe?
Amna baby, sikucheki. Ila sikutaraji kama unaweza ukaniambia maneno mazuri hivi. Kwa sababu nilipokuambia maneno yangu uliniambia mimi nakupanga tu.
Basi babe, tuachane na hayo. Mimi najiandaa saa hizi, kuna sehemu nataka niende.
Unaenda wapi?
Nataka nikaonane na yule dada aliyepewa mimba na rafiki yako.
Na okay, ukimaliza kujiandaa uniambie.
Okay babe, baadaye. Bye.
Na okay, bye.
Ndio umeamua kupokea simu zangu sasa.
Sema shida yako.
Kwa hiyo uliona ukija na wewe mume wako mimi nitaogopa. Halafu eti anakuja na kisu. Sasa kile kisu kilikuwa ni cha nini pale? Na kama ni mwanaume kweli na anajiamini, kwa nini asingekuja bila silaha yoyote? Halafu nimuoneshe kuwa mimi ni nani.
Huna kingine cha kuongea sio?
Ninacho. Sasa nimekupigia nataka kujua umeamua nini kuhusu hiyo mimba.
Naomba kuanzia leo usinipigie simu kunisumbua. Mimi ni mke wa mtu, sawa?
Haujajibu swali langu.
Nitaitoa.
Ah, umekata eh? Leo ni Jumatatu. Na najua lazima utakuwa peke yako. Sasa ngoja.
Halo.
Unasemaje?
Nisikilize wewe mwanaume. Ujinga uliofanya nimeshaujua wote. Na sababu iliyokufanya ukatae hii mimba.
Nimefanya nini kwani?
Siwezi kuongea kwenye simu. Naomba uje nyumbani kwangu.
Umefuata nini hapa? Si nilikwambia sitaki usumbufu? Au nimuite mume wangu?
Kwa hiyo mume wako ndio kitu cha kunitishia mimi. Wala sina wasiwasi naye sana kwa sababu kuna wakati namfananisha kama wewe tu.
Benson, una shida gani? Kwa nini hutaki kuwa mwelewa? Kama ni kuhusu hii mimba yako, nilikwambia nitaitoa.
Hata mimi mwanzo niliwaza hivyo. Ila sasa hivi nimebadilisha mawazo. Hiyo mambo siitoe. Ukihitaji matumizi utanipigia simu. Angalizo, ukithubutu kuitoa hiyo mimba, utaona moto wa jehanamu kabla ya kifo.
मैं तुमको siri, siri, siri ya huba, siri, siri, siri ya huba, siri, siri, siri ya huba.
Kwanza ningependa kujitambulisha. Naitwa Loveness. Sijakuita hapa kwa nia mbaya, ni kwa nia njema tu.
Sawa, haina shida, nakusikiliza.
Okay. Mimi nafahamu kwamba ni mjamzito na hiyo mimba ni ya RK, si ndio?
Yeah.
Samahani, lakini mimi nimejitolea kumsaidia RK kuilea hiyo mimba mpaka utakapojifungua. Ni sawa?
Ni sawa, lakini nina swali.
Uliza tu.
Wewe na RK mna mahusiano gani?
RK mimi ni shemeji yangu kwa Benly. Na oh, sorry. Babe. Kuna sehemu tupo, hebu ngoja nikutumie location. Okay,
Dada, asante sana kwa msaada wako. Nikutakia siku njema.
Mbona simuelewi? Kwani kuna shida gani?
Babe, uko sawa? Uko na tatizo?
Si huyu mtu ambaye nimekuja kuonana naye hapa.
Amefanyaje? Magari kuja?
Yaani mmepishana hapa sasa hivi.
Aha, imekuwaje?
Tuliongea vizuri tu. Akaniuliza kwamba mimi na RK tuna uhusiano gani. Nilivyomwambia kwamba mimi ni shemeji yake tu, akainuka akaondoka. Na sijui kwa nini.
Kwani yeye amekwambia anaitwa nani?
Somebody Irene. Babe. Mbona kama umeshtuka?
Hapana.
Nini kinaendelea?
Kwa hiyo ulikuwa una lengo gani kunitongoza na wakati unajua una mwanamke?
Mwanamke? Sijakuelewa.
Usijifanye punguani mshenzi wewe. Unajua ninachomaanisha.
Sasa si useme.
Jackie ni nani yako?
Sheme, rafiki yangu.
Hongera kwa kuwa na rafiki ambaye mnakumbatiana na kupigana mabusu. Sasa nisikilize. Uliyemtuma aje kunipa msaada kulea hii mimba, mwambie anikome kabisa. Sawa?
Mimi nimemwambia nani aje kukupa msaada?
Usiniulize, utajua mwenyewe. Ninachotaka ujue, hii mimba utailea. Na huyo mwanamke wako Jackie nimeshampa makavu yake.
Eh? Ina maana kumbe wewe ndio umempigia simu Jackie?
Unashangaa eh? Bado hujashangaa baba. Siri zote nazijua, huna cha kujitetea.